Haya, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja, leo nimekuletea mmea huu hapa, uangalie, una asili ya matunda kama unavyouona, una asili ya kurandaranda kama unavyoiona hii hapa. Iangalie kwa makini sana, ni dawa nzuri sana kwa wewe haswa ambaye unasumbuliwa na tatizo haswa la mifupa. Una mifupa yako inauma, una mifupa umevunjika, unataka uwahi kujiunga. Lakini pia wale wanaosumbuliwa, unasumbuliwa sana na jointi zako, unahisi zimeishiwa uroto, unahitaji uroto ule uroto ujae, hakikisha mmea huu hapa unautumia. Uangalie kwa makini. Mifupa, viungo kama vinauma, kupunguza maumivu, uchovu, hakikisha unatumia mmea huu hapa. Ni mmea mzuri sana utakapoutumia, niamini dokta ni moja na sijai kuferi hata siku moja. Iangalie vizuri jamani. Unauona mara nyingi sana utakapoukuta unaukuta umerandaranda kama hivi hivi, na matunda yake ndo kama hapa, haya hapa unavyoyaona. Matumizi yake kwa wewe mwenye changamoto hiyo, nimekwambia kama unasumbuliwa na mifupa, unasumbuliwa, nielewe jamani, kama unasumbuliwa na mifupa, unasumbuliwa na viungo, kuna wale ambao unakuta uroto umeisha. Una uroto ambao umeishaisha. Ukikaa mpaka viungo vinalia, vinapiga kelele kaka kaka, misuli inajikaza, lakini pia una maumivu ya aina yoyote mwilini, lakini pia unajijua kabisa umevunjika, unahitaji mfupa uwahi kujiunga haraka sana. Hakikisha unauona mmea huu hapa, ni mzuri sana na utakusaidia sana. Uangalie kama unavyouona huu hapa, unauona, sije ukafananisha. Uangalie vizuri. Unauona? Sasa basi, kwa wewe ambaye una changamoto hiyo, matumizi yake, chukua mzizi wa huu mmea, chukua mzizi wa huu mmea, kisha chukua mzizi wake, chemsha, chemsha. Ukisha chemsha, changanya na majani haya, majani yake, chemsha. Ukisha chemsha, chuja vizuri, kunywa. Kutwa ni mara mbili, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Utanipa mrejesho mzuri sana. Na dokta sijawahi kufeli hata siku moja, hata siku hii, hata siku moja. Kwa hiyo utafanya hivyo ndani ya siku 15, lakini hakikisha kama tatizo lako ni la muda mrefu, endelea mpaka siku 20. Utanipa mrejesho. Ukitumia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hujaona mabadiliko, njoo comment niambie, bwana, hamna kitu. Njoo. Dokta ni mmoja na sijawahi kufeli hata siku moja. Pia hakikisha una follow account hii, share video hii ili kujifunza zaidi na zaidi. Dokta sijawahi kufeli hata siku moja na kufundisha.